Muwe mnashika. Hataki ya jamani ama na hao huwa wanachonganisha hata ndoa. Unashangaa mnakuwa ugomvi gomvi tu ndani, kumbe mtu kaolewa. Wacha we. Mnasikia hiyo eh? Maana ilimuoa. Kwa hiyo sasa ili kwamba siwe na amani na mume wake wanapandikiza magonjwa kama haya. Mnasikia mambo kama haya? Jamani, mmeona nguvu za Yesu? Hivi kwa bila kuokoka unaona hawa? Eh? Haya, leo mwisho. Mwisho, leta kidole chake cha pete. Leo tunamtenganisha. Haya, huyo hatakuwa mke wako. Na leo namtoa kwenye gano lenu. Moja, navua pete. Mbili, na napotoa pete na ugonjwa mwisho. Tatu, nne, tano, sita, saba, imeisha hiyo. Yasikae kwake tena. Kaeka madonda ya tumbo kwenda. Magonjwa tena namweka kwenye kizazi chake, kwenye tumbo lake. Kaeka. Naondoa na nyinyi pepo la magonjwa kama jini mahaba alipoondoka, na wewe unafuata. Moja, mbili, tatu. Kaeka. Msikae kwake tena. Awe huru.
Pia mwepesi.
Mwepesi. Ulikuwa unaota ulimwengu wa roho anakuja mwanaume. Eh?
Ndio.
Kuanzia lini?
Tangu nilipo msichana.
Ukiwa mdogo. Ya mnasikia? Tangu saa hiyo hata kuishi kwenye ndoa imekuwa vita vita tu. Hamna amani. Si ndio? Nazungumza hivi ili watu wengine wapone. Kama kuna namna hiyo na wewe upone kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna shida kama hii na wewe nakufungua.